Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo ameposti Mwijaku DC huyu wa Insta ni video yake akiwa na mwanae, ukiwa wanacheza bana. Oh, Mwijaku kumbe na yeye sio tu uchawa, hata kucheza anaweza. Wakiwa na mwanae bana, akiwa anajifunza moja ya staili safi kabisa. Lakini Mwijaku baada ya kuposti moja ya video hiyo amekuja na kuandika caption yake safi kabisa, akasema msimpangie cha kuposti, msimpangie cha kufanya yeye na mwanae. Ameandika hivi, hebu tu nukuu kutoka kwenye ukurasa wa Mwijaku. Alisemaje? Alisema hivi: my people, niko najifunza new style na my love daughter. Huu ni uzao wangu, msinipangie niishi naye vipi. Oh, huu ni uzao wangu, huyu ametoka kwenye kiuno changu, kwa hiyo msinipangie mimi niishi naye vipi. Kuna watu bana, oh, ukifanya hiki, oh, wewe mbona unafanya hivyo kwa sababu ya mtoto nini na nini, si unajua zile. Lakini yeye anasema yeye ni baba, baba wa familia, anamlisha, anamvalisha, anamfanyia kila kitu, anamlipia school fees, yani kila mahitaji. Kwa hiyo ni uzao wake, anaishi naye, matatizo yote anajua yeye. Kama akiugua atampeleka hospitali. Msimpangie maisha ya kuishi na mwanae. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Mwijaku baada ya kuposti moja ya video ambayo na mimi nimependa nikusogezee. Hebu tutazame video hii hapo akimwonyesha Mwijaku bana akiwa anafanya kwake. Mwijaku na yeye yumo lakini havumi. Nafikiria umetazama moja ya video ambayo ameposti Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram na akasema msimpangie cha kufanya yeye na mwanae, msimpangie aposti nini, afanye nini, amleeje mwanae. Yeye ndo anajua kulea na anajua jinsi gani atamlea kwenye maadili ambayo anataka yeye awe mtoto wake. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao kwenye ukurasa wa Mwijaku wakizungumzia issue hii hapa, akiwemo huyu hapa alikuja akasema hivi: unajipostisha unasoma Qur'ani, kumbe mshenzi tu, mtoto mapaja nje, utakuja kuulizwa wewe na ala, mtoto wako umemlea kwenye maadili ya dini. Oh, utakuja siku ya kihama Mwenyezi Mungu atakuuliza mwanao ulimlea kwenye maadili gani? Maadili ya dini haya kweli? Uislamu sio hivi. Oh, jamani, hiyo siku jamani sitamani kabisa, maana tutaulizwa maswali mengi na tutakosa majibu yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: unaharibu mtoto bure, maskini ya Mungu na dini hai, unaharibu mtoto bure, maskini ya Mungu na dini hawaijui vizuri. Huu ni msiba kabisa, akaweka emoji za kulia. Unaharibu watoto, dini yenyewe hawaijui vizuri, hawaifahamu vizuri. Huu ni msiba tosha, huu ni msiba mkubwa sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: tafadhali futa neno mkojo, unajizalilisha pia unazalilisha mtoto, tumia tafasiri ifaayo, hata ukitumia ni damu yangu inatosha. Lakini huyu hapa mtoto wa Kiislamu ndo anaishi hivyo, au acha usenge wewe kipala. Oh, mtoto wa Kiislamu, Uislamu jamani, Mtoto wa Kiislamu ni watoto ambao wamelelewa kwenye maadili fulani hivi, nguo za heshima, nguo kwanza. Mtoto wa Kiislamu inabidi ajistiri, awe mfano wa kuigwa. Mtoto wa Kiislamu anavaa nguo ndefu, mapaja hayawezi kuwa nje. Dini ndio inasema hivyo.
Japo mimi sio mtaalamu wa dini sana, lakini nahisi dini zote zinazungumza hivyo. Lakini haya mavazi yetu ni ukengeufu tu na kufata mila za watu wa nje, kufata mila za wazungu. Lakini mila zetu ni kwamba mtoto inabidi ajistiri, mtoto inabidi avae nguo ya kujistiri. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, na tumbo la Kichaga hilo, lakini mtoto wako mpaka anakucheka. Oh, mtoto wako mwenyewe anakucheka. Sawa Mama Paula bana, lakini hapo kwenye mkojo tu da. Lakini huyu hapa, we DC kama DC, kipenzi cha Watanzania wote. Unanichekesha sana, mkojo tena, si utulie, utulie tu ni hao. Lakini wazazi wajinga wajinga kama hawa, next time usifanye mambo kama hayo, mtoto sio wako. Kama ni mtoto wako, hebu mpige uone, mbona mtoto wako yuko uchi? Mbona mtoto wako yupo uchi? Why? Why mtoto wako yupo uchi? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, alafu na degree yako unaandika daughter badala ya daughter. Oh, na degree hiyo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa kwenye uwanja huu wa Mwijaku. Hebu tuinukuu tu inasemaje? Mtoto hafunzwi, huyu alisema mtoto hufunzwe yaliyo mema mbele za Allah. Hivi kweli, sorry, mtoto hafunzwi yaliyo mema mbele za Allah. Hivi kweli wafikiria kaka ukitangulia mbele ya Allah, wafikiria hata kuombea Magufuli au kukutilia dua? Wafunze yaliyo mema siku zote. Mtoto mwema humwombea mzazi wake. Tusijisahau Mwijaku kaka. Mtoto mwema humwombea yaliyo mema baba mzazi, kaka yake, mtu yoyote humwombea mema yaliyo mema mbele za Allah. Lakini kenge tu nyie, kama kenge wengine, akaweka emoji za kucheka. Lakini sasa aliyekupangia ni nani? Si shida zenu. Oh, unamharibu mjukuu wangu Mwijaku wewe. Yani komenti nyingi naona kama zinamuonya Mwijaku kitendo alichokifanya, kitendo cha kumchezesha mtoto wake, kumvalisha nguo kama zile. Du, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.